Wetu wa ibada ukurasa ule wa 250 kwa 332 na kuendelea. 250 kwa 332 na kuendelea. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajie jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, niwaalike tufungue mioyo yetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo wa toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Tutatumia lile ungamo namba 1. Kiti chako cha
Magoti yangu Bwana, imba Yesu, naomba unapozuru Bwana
sote tukisema, Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema,
ya dhambi, naungama mbele zako. Neno la Mungu linasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapewa rehema. Bali umenitumikisha kwa dhambi zako, umenichosha kwa maovu yako. Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Wapendwa, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno lake, basi kwa mamlaka ya neno la Mungu natangaza ya kwamba Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amenihurumia, tendo lile kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu.
Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana
Amen. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru.
Neno la Mungu takata lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kulishinda, kwa kushika siku zote maishani na kufani.
Amen. Naomba Wakristo tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunavyoishi sivyo ilivyo, na kama tunawafundisha watoto tunawafundisha kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mdogo jamani, hivi mtoto anapoenda Sunday school tunampa shilingi ngapi? Si ndio mafundisho yetu sisi Wakristo wazima, tuwafundishe hivyo watoto. Halafu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 ule wa 4 amesema hivi, fundisha hivi watoto wako unapotembea, unapolala, yani wakati wowote, usiku na mchana, wafundishe hivyo watoto wako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunawafundisha nini watoto? Nimesema kwa mfano, mtoto anapoenda Sunday school tunampa shilingi ngapi kwa ajili ya sadaka? Hilo ni fundisho. Tunampa shilingi ngapi? Yaani wewe ndiyo shahidi mwaminifu tosha. Unampa shilingi ngapi mtoto kwa ajili ya sadaka kanisani? Tumesahau. Nani anaweza akajisatua akasema mimi natoaga shilingi ngapi? Tunawapa shilingi ngapi? Watoto
Najitoa kuwa wako, Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutumikie na kutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amina.
naomba mkae. Na nyinyi mliopata kipaimara juzi juzi hapa tuseme na sisi hapo hapo. Au mmesahau? Twende. Twende.
Hata usiponyosha mkono wewe sema.
Na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikutumikie mpaka nitakapokufa.
Wamemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ni juzi tu. Mimi nilipata kipaimara mwaka 89, sijui kama nitakumbuka. Lakini ninachotaka kusema ndugu zangu wapendwa, haya ndio mafundisho yetu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mafundisho yetu ya kanisa. Na sasa tusiporejea rejea na kukumbushana tutapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi hiyo inasema hivi: mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kwako e Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu mpaka nitakapofanya nini? Sasa sikiliza maisha, hata hawa baadaye au mwaka kesho, fuatilia hawa maisha yao. Wataapa leo hivyo, wataahidi hivyo leo. Sasa fuatilia mwaka kesho, ni kama maisha yanasemaje kwenye uhalisia. Mimi namkataa Mungu na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kwako ee shetani, ili nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu mpaka nitakapo kufa. Yaani uhalisia ndivyo alivyotubadilisha shetani. Hapa kwenye madhabahu tunaahidi vingine, tunapoishi tunaishi vingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui tutafanyaje, tutaokolewaje hapa, lakini ni hatari kubwa, ni hatari. Watu wangu wananiabudu kwa midomo, lakini matendo yao yako mbali nami. Ndivyo Isaya anavyosema. Tunamwabudu kwa nini? Kwa midomo. Maisha na matendo viko mbali na Mungu wetu.
Umetubeba. Yesu. Umetubeba. Umetubeba. Hakuna. Asante. Basi watasoma neno la Mungu.
Kunywa vya kwao, maana mtatenda kazi, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake.
Maana mtenda kazi
Msihame hame, msihame hame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii, na mji wowote mtakapoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu.
msihamehame.
Amen.
Hili ndilo neno la Bwana. Mtendakazi amestahili kupewa ujira. Msiwe na tabia ya kuhamahama kwenda nyumba hii wala hii, mkae pamoja mahali popote mtakapokaribishwa, vile vilivyomo mbele yenu kuleni vyote kwa uaminifu, msibakize, mtaonekana mnadharau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ni agizo la neno la Mungu na ni haki yetu. Kazi kwetu washarika, tusipotenda tunamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni haki yako. Amina wapendwa, ibarikiwe sana mwinjilisti. Bwana wamekubariki. Mzee wa kanisa sio heshima.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni mzee wa kanisa Chungu, karibu.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.